Hatukuja kuuza maneno, tumekuja kutafuta maendeleo. Hatukuja hapa kufanya utapeli, tumekuja hapa kuleta nini? Kuleta maendeleo. CCM oyee! Twende afya. Nasema kwa muktasari kwa sababu dakika zenye 10, sio? Twende afya. Hospitali yetu ya wilaya si mnaijua? Mnaijua hamuijui? Hospitali yetu ya wilaya, miundombinu iliyokuwepo mwaka 2020 kila mtu alikuwa anaijua. Ndani ya miaka 5 hakuna chochote kilichofanyika ndani ya hospitali yetu ya wilaya. Naogopa. Kulikuwa hakuna miundombinu yoyote iliyoongezeka ndani ya miaka 5. Vitu gani tumefanya? Tumejenga jengo la ICU. ICU ni Intensive Care Unit. Kwa wabunge waliokuwa hapa waliokuja, hakuna mtu anayejua lugha hiyo hata mmoja. CCM oyee! Lakini tukajenga jengo la pili, emergency ward. Hawezi hiyo. Tukajenga jengo lingine la tatu, maternity complex. Hivyo vitu vinahitaji utaalamu, vinahitaji mtu aliyeenda shule, lakini vinahitaji mtu aliyeaminiwa na serikali. Wabunge wote wakishindwa uchaguzi waga wanapata nafasi mbalimbali serikali. Naogopa mwenzetu kapata, ana matatizo gani? Watu wakigombea wakishindwa waga wanapata nafasi. Mimi niligombea 2015 hapa, sio? Nikashindwa, sio? Nilichaguliwa kwa nani? Hao wengine walichaguliwa. Wana matatizo gani? Hawafai. CCM oyee! CCM oyee! Ndugu zanguni, tumeongeza miundombinu hiyo hospitali, lakini kubwa kuliko yote, ndugu zanguni, tunakwenda kubadilisha hospitali yetu ya wilaya kwenda kuwa hospitali ya rufaa. Kwa kufanya jambo gani?
Dakika 10 kamili zimekwisha. Dakika 10 kamili zimekwisha.
CCM oyee! Kiuliza maswali tupata kufanya ufafanuzi kwenye maeneo haya.
Na swali la kwanza, swali la kwanza, Mwema.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Majina yangu matatu naitwa Mwema Mgeni. Kwanza naomba kuuliza, naweza kuruhusiwa kuuliza swali lenye kipengele A, B na C?
Swali moja, mtu mmoja. A na B na C ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante Mwenyekiti. Swali langu nauliza kwamba Mheshimiwa mbunge uliyemaliza muda wako, tunashukuru Mungu kwanza umetutoa ushamba. Hatukuwahi kupata naibu waziri Mafia. Tunashukuru sana. Lakini pili, hufanani na aliyopita na hata atakayekuja, kwa sababu aliyepita Mheshimiwa Dai.
Uliza swali, uliza swali, swali lako nini?
Sawa, asante, asante.
Dakika moja inaku
Swali langu Mheshimiwa mbunge uliyemaliza muda wako, ukiachana na haya yote mazuri uliyotufanyia, je, umetuandalia matamo gani zaidi ya haya? Tumegea wewe kidogo tu mawili matatu. Asante.
majibu
CCM oyee! Ndugu zangu,
saa 6 kamili mpaka saa 6:05 majibu, jibu swali la jibu itakuwa yamekwisha.
nilianza kueleza lengo letu la kuirekebisha na kuibadilisha hospitali yetu ya wilaya kutoka kuwa hospitali ya wilaya kwenda kuwa hospitali ya nini?
Saa 8 5.
Ya rufaa. Uwepo wa miundombinu niliyotaja ya maternity complex, emergency ward pamoja na intensive care unit ICU inatupelekea huko. Lakini huwezi kuwa na hospitali ya rufaa bila kuwa na mtambo wa kuzalisha oxygen. Hivi sasa tunapozungumza, shughuli inayoendelea katika hospitali yetu ya wilaya ni kutengeneza mtambo utakaozalisha oxygen. Tafsiri yake nini? Tukiwa na mitungi, tukiwa na mtambo wa kuzalisha hiyo gesi, utakuwa unasambazwa bomba katika wodi zote, Badala ya kuwa na mitungi ambayo tunapeleka na kurudisha kila siku kujaza, mtu atakuwa anakonyoa au anafungua, gesi ina flow kwenye ward, inaingia kwenye zile mashine za kuwekea kwenye pua na mdomo, na mtu anapata hewa moja kwa moja. Sambamba na hilo, tafsiri yake vituo vyetu vya afya sasa vitakuwa vinalishwa na mtambo ambao uko wapi? Uko hapa halmashauri. CCM oyee! Kwa hiyo huko ndugu zangu ndiko tunakokwenda, na hayo hayawezi kufanywa na hawa watu wa kawaida. Hayo yanaweza yakafanywa na mbunge mtaalamu aliyebobea katika taaluma mbalimbali, na huyo si mwinginewe ni Kipanga. CCM oyee! Jingine ndugu zangu, nataka kusema kuna watu wamejisifu hapa, wameleta meli MV Kilindoni 1 iliwasili Mafia tarehe 1 mwezi wa pili 2021. Wakati huo mbunge nani? Kama mtu alikuwa bingwa wa kusimamia, singekuja 19, singekuja 20 basi. Kwa nini ije 2021? Kashindwa kazi. Na mlipogundua kwamba kashindwa kazi mkamuondoa. Ndugu zanguni, ukitaka kumuondoa mwendawazimu inabidi umfukuze na makopokopo yake. Ndio keshaondoka huyo. Na hatuna historia ya kurudisha mbunge aliyefeli hapa. Tunayo historia hiyo? Alianza Kibalali, alivyofeli kaondoka. Abdu Masiko alivyofeli kaondoka, si ndio? Akaja nani tena? Bibi Titi alianza mwanzo huko, sawa? Akaja Kimbau alivyofeli alirudi hapa. Buji huyo nani nani? CCM oyee! Naomba niwaambie ndugu zangu, hii Kilindoni sio? Nilikuwa na barabara hapa ya lami ilijengwa na Buji. Naogopa. Ilijengwa na nani? Na Buji. Ilikuwa na mataa barabarani. Alishindwa hata kuweka taa za barabarani. Utaweza kujenga? Utaweza kuleta meli? Tunaona vizuri eh? Kwa hiyo msisikilize maneno ya uongo. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, tuna kivuko cha pili. Tuna kivuko cha pili. Aliyesema wakati anapokea sijui nani, meli imekuja 2021. Mbunge Kipanga, utapokeaje wewe? Inakuhusu? CCM oyee! Tuna kivuko cha pili kiko 68%. Anayetaka hata leo ukifika Dar es Salaam niambie, aidha nitakupeleka au nitakupa mtu afanye nini, akupeleke. Ndani ya mwaka huu tumesema utekelezaji wa ilani ni miaka mingapi? 5, 2020 mpaka 2025. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 25 umeisha. Unahukumuje leo? Unahukumuje kwamba akashindwa miaka 5? Ndugu zangu, ni kivuko chenu kabla ya mwisho wa mwaka huu kitakuwa hapa. Nani huyo? Nani huyo? Barabara yenu hii Kilindoni Rasimu 10 imeanza kujengwa janzo. Kaka miaka mingapi? Yeye kaka miaka mingapi? Alijenga japo nchi hizi. Hizi nchi mbili alijenga. CCM moja.
Mheshimiwa, umejibu swali, muda umekwisha. Swali la pili. Swali la pili. Kama CCM jamani,